Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa Bongo Konki TV, hope yangu ni kubwa kabisa kwamba uko ready kwa ajili ya kuendelea kupata habari zetu tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka utakuwa buheri kabisa wa afya, lakini pia kama utakuwa una matatizo kidogo, so Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi na uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kabisa. Yes, inaitwa Bongo Konki TV na lengo ni kuhakikisha kwamba inaku-update kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Ikiwa ndo the first time unaichungulia Bongo Konki TV na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndo hii hapa. Fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama kengele na pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV, iwe ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, sisi tutakuwa tunakusogezea. Lakini pia ni ruksa kuwashtua washikaji, kuwashtua wana, kuwashtua raia wote ambao wanawishi na wao wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu kutokea ndani ya Bongo Konki TV. Unaweza ukawashtua alafu ukawaambia wafanye kama kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then wanabonyeza na alama ya kengele. Hapo watakuwa muungana sisi kwa uzuri kabisa. Yes, leo niko na story ambayo inamhusu Zari the Boss Lady all the way kutokea nchini South Africa, ambaye pia nafahamu ni mzazi mwenzie na msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Naseeb Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Yes, bana, kwa siku ya jana kumekuwa na vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Zari the Boss Lady pamoja na mwanaharakati namzungumzia Mange Kimambi ambaye yuko nje ya nchi, unajua zile. Yes, tuliona kwa upande wa Zari the Boss Lady the way ambavyo alishare na sisi kupitia Insta story yake, akawa amewaposti watoto wake and then kama akawa na criticize watoto wa Mange Kimambi. Yes, lakini pia ukumbuke mvutano huu umeanzia mbali sana, the way ambavyo Mange Kimambi alikuwa anampa support Hamisa Mobetto ambaye Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, unajua zile, mpaka afikia hatua kwanza kumpiga madongo Zari the Boss Lady, and then Zari naye akaamua kuamsha, wakawa kama kuna mvutano fulani kwenye mitandao ya kijamii, wanatupiana vijembe vya hapa na pale mpaka imefikia hatua sasa wamehamia kwa watoto, unajua zile. Yes, tumeona kwa upande wa Mange Kimambi the way ambavyo amemtukana Zari the Boss Lady kuhusiana na watoto wake kwamba hawana afya, sijui na vitu kama hivyo. Vitu vingi vimezungumzwa kuhusiana na watoto wa Zari the Boss Lady, lakini pia Zari the Boss Lady naye pia akashare na sisi kupitia Insta story yake there, then akawa kama anawa criticize watoto wa Mange Kimambi, unajua zile. Yes, lakini pia Zari the Boss Lady mpaka akaenda mbali kwanza kuonesha utajiri wake, unajua zile. Yes, kwa sababu komenti za waja zimekuwa mingi mpaka kufikia hatua kusema kwamba Zari the Boss Lady anaishi South Africa kwenye nyumba ya Naseeb Abdul ambaye ni mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platnumz, unajua zile. Yes, lakini pia Zari the Boss Lady ameamua kulikanusha hilo. Amelikanusha hilo kupitia nini sasa? By the way, amelikanusha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, the way ambavyo alipost picha and then akaisindikiza na maneno ambayo yaliandikwa kwa Kiswahili sanifu kabisa, vile ambavyo pia imeleta komenti nyingi kwa waja kwamba Zari the Boss Lady amewezaje kuandika maneno yake ya Kiswahili na Kiswahili kilichonyooka kabisa, unajua zile. Yes, kama yameleta komenti nyingi sana, lakini wacha nikusomee tu kitu ambacho amekiandika Zari the Boss Lady kupitia page yake ya Instagram. Yes, bana, Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram, by the way, aliandika hivi: wenye komenti za toka kwa nyumba yetu, tabia za kuzaa na wanaume bila kutumia akili sio tatizo langu, nilitumia akili zangu kama mimi kununuliwa nyumba na watoto wangu, it is a future investment for the kids. And then akaendelea kwa kuandika hivi: kumbuka nyumba ninazo nne hapa South, mwenye uwezo wake aje anitoe. And then akamalizia kuweka hashtag ya life is good. Yes, bana, kwa upande wa Zari the Boss Lady akawa ameweka kituo kwa design hapo, unajua zile. Yes, lakini pia niseme tu kitu kimoja kwa haya majibizano yao ama huu mvutano wao ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady, mpaka kufikia hatua ya kuanza kuwa criticize watoto si jambo zuri kabisa, unajua zile. So kikubwa tu ni kwamba wajaribu kukaa na kutoa tofauti zao, wasianze kuwaingiza watoto katika majibizano yao ya hapa na pale, kwa sababu watoto unajua, ukianza kuwaingiza kwenye masuala kama haya ni kama unawavunjia heshima na kuwaharibia hata ukuaji wao kwa namna moja ama kwa namna nyingine, unajua zile. Yes, na vitu kama hizo. So Bongo Konki TV tukasema sisi akina nani, wacha tukusogeze story na wewe ni miongoni kati ya watu ambao unaifahamu. Kikubwa tu ni kwamba endelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV, na kama bado haujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea update stories zote ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, right now let me sign out next time. Bye bye.